Wataalamu wa mambo wanakuambia hakuna maisha bila historia, na ukiona unaishi bila kuwa na historia, basi tambua ya kuwa kuna vitu haviendi sawa. Jonijoo, that's my name, mkali ambaye alitambulika zaidi kupitia show yake ilikuwa inaitwa Now You Know kwenye channel ya YouTube ambayo ilikuwa inafahamika kama Jonijoo yenye O tatu mwishoni, mwenyewe jinsi ambavyo alikuwa anapenda kuiita. Licha ya kwamba akiwa Times FM kuna vitu vingine alikuwa anafanya, lakini show ya Now You Know ndio ilimtambulisha kutokana na staili yake kali ya namna ya kuwahoji wasanii. Unajua jinsi ambavyo alikuwa anaitumia ile style ya uandishi pia wa maandishi yake, zile content anavyoziandika, zile caption, nafikiri wengi zaidi ziliwavutia na hata namna ambavyo alikuwa akihoji. Nafikiri safari yake ya mafanikio ndio ikaanzia hapo. Mkali Diamond Platnumz, Bongo Flava nchini Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, akamwona Jonijoo ndipo akamvuta Wasafi FM wakati imeanza tu rasmi, na yeye ndio akawa miongoni mwa watangazaji ambao wametangazwa kwa tashtiti nyingi sana, na akasimama kama icon akiwa kwenye kipindi cha Block 89 hapo akiwa yeye pamoja na Alia Calypso na Mtu Imara. Lakini pia Jonijoo alikuwa akisimama kwenye show moja inaitwa The Bartender, huko pia nako alifanya vizuri zaidi. Kumbuka baada ya Jonijoo kuondoka Times FM, hata show yake ya Now You Know ilisimama. Nafikiri ni mambo ya kimikataba, lakini leo hii ninavyozungumza hivi sasa ni kwamba Jonijoo hayuko tena Wasafi FM, amekwisha hamia EFM. Nini sababu ambayo imesababisha Jonijoo aweze kuhamia EFM? Ni kwamba Wasafi FM kwa hivi sasa bado ipo katika kuijenga radio pamoja na TV. Ukiangalia ina vipindi kadhaa, wana kipindi cha Good Morning, wana kipindi cha Mashamsham, lakini pia wana kipindi cha The Switch ambacho hicho kipindi sasa nafikiri kinaweza kikawa ndio miongoni mwa chanzo kikubwa cha Jonijoo kuondoka Time, I mean kuondoka Wasafi FM. Kipindi cha The Switch kinaendeshwa na Really Omi akiwa na mwanadada Amigel pamoja na yule mshikaji ambaye huwa anahusika kwenye utengenezaji wa matangazo kwa kiasi kikubwa zaidi. Alright. Jamaa, kilichomfanya aweze kuondoka ni kwamba kipindi cha The Switch kinaonekana kuwa na maudhui yenye kufanana zaidi na kipindi cha Block 89. Sasa ukijaribu kutazama zaidi utagundua Really Omi ni mtangazaji ambaye tayari ameshashinda tuzo ya utangazaji bora Afrika na ni mtu ambaye tayari ana mashabiki wengi na ana uwezo mkubwa kuliko Jonijoo. Kwa hiyo baada ya hayo mambo kutokea, mimi naona kabisa wazi kwamba hakuwa na nafasi nyingine kubwa ya kuendelea yeye kubakia pale, kwa sababu Block 89 tayari walikuwa wameshai block kama jina lake jinsi lilivyokuwa, haifanyi kazi tena. So kuanzia hapo nafikiri Jonijoo mambo yake mbalimbali hayakuweza kwenda sawa, na inavyosemekana huko nyuma alikuwa hana maelewano mazuri yeye na Lil Ommy. Kwa hiyo jamaa akaamua kulisanua, ameondoka, ameenda kujiunga na EFM na sasa hivi show yake inavyoonekana ya Now You Know itaanza kuruka tena live kupitia Jonijoo channel yake ambayo ina O tatu mwishoni. So tukae mkao wa kula, lakini bato bado zinazidi kuendelea kwenye media mbalimbali hapa nchini Tanzania, kwa sababu kila mmoja anahitaji kuonesha ukubwa wake jinsi alionao. Sasa hebu niambie, kwa hiki ambacho Jonijoo tayari amekifanya hivi sasa, unadhani kwenda kwake EFM kunaweza kukatetelesha Wasafi FM au kwenda kwake EFM kunaenda kuongeza chachu nyingine ambayo pengine inaweza ikafanya EFM ikasogea mbele zaidi na pengine Wasafi FM ikapoteza dira kutokana na kuondoka kwake? Mimi naitwa Chuji the GR8 Mr 4x2. Drop your comment alafu niambie kitu gani unahisi kwa Jonijoo, nini ambacho amemisi zaidi pale Wasafi FM na ambayo imemsababisha pia aondoke kwenda kujiunga na EFM.